Moja kati ya watu ambao wanazihangaisha sana dread zake naweza kusema Barnaba. Toka mwaka umeanza amekuwa ni mtu wa kubadilisha sana style ya dread zake. Atazifunga pamoja, atazifanya hivi, which is ni vizuri na inatakiwa, na amekuwa ameonekana na style ya tofauti tofauti when it comes to nywele zake. Na nakumbuka kati mwaka 2018 unaanza nilishai kusema kwamba kwa mwaka huu sitamani kumuona Barnaba akiwa anavaa tena zile suti zake kwa sababu ameshavaa rangi zote za suti mwaka 2017. Kwa nikawa nategemea mwaka 2018 anaweza kawa anakuja na kitu kingine cha tofauti, lakini akani prove wrong kwa sababu bado anaendelea na suti zake zile zile. Na kwenye usiku huu wa juzi aliamua kuvaa suti ya rangi ya orange kama unavyoiona hapo kwenye picha. Kiukweli alipendeza, suti ilikuwa nzuri, nilipenda color collection yake ya suti pamoja na kaushi ambayo alikuwa amevaa ndani ile nyeupe. Alikuwa kidogo anajaribu kuonyesha kifua kwa sababu yuko gym. Yes, mtajuaje kama anafanya mazoezi na yeye kama sio kuvaa kaushi vile. Kiukweli alipendeza, lakini when it comes to chini sasa alichukua ametuvalia hicho kiatu ambacho nakiona hapo. Kiukweli hakikuendana na ile nguo ambayo alikuwa amevaa. Alitakiwa atafute hata karaba fulani hivi keupe ambapo angekavaa kidogo angependeza, lakini hivi alivyokuwa ametuvalia, ukiangalia pia kiatu ambacho amevaa kinaonekana ni kikubwa, oversize kidogo. Nadhani labda akati anaagiza online kiatu kilivyokuja kikawa kikubwa. Aliagiza let's say namba 39 ikaja namba 45. Kwa hiyo kiatu kikaonekana ni kikubwa na hakijamfit. Wakati mwingine inabidi awe anaangalia vitu vya kuvaa ili muonekano wake usiharibike, kwa sababu ukimwangalia kuanzia kiunoni kupanda juu utaona nikapendeza sana, lakini ni scam sasa kiunoni kushuka chini viatu vimemharibia, ni kama vile bajaji kubeba Fuso. Kwa hiyo kwangu inakuwa no.